Hebu niambie venye ulitumia hiyo pesa.
Sawa? Sawa, tafadhali.
Si mwambie aniambie venye alitumia.
Nataka.
Sasa wewe umesumbua mwenzako muda mrefu zaidi. Sasa leo utaona ulikuwa unacheza. Daktari mdogo leo mkubwa amekuja, utaona. Ndio hiyo.
Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, if it's the first time at LevyneTV, ensure kama subscribe and like this video na comment, alafu na share. So, guys, mkiangalia hapa hivi mnaweza shindwa like what's happening. And by the way, guys, it's been long, imekuwa long hatujaiongea na nyinyi, na najua mnashindwa like what's been happening. Kulienda aje? Aggrey alisaidika, Levyne amenyamaza aje? No, tumerudi hapa hivi na tukirudi hapa hivi tuko na lengo moja. Daktari ameniita hapa hivi akaniambia niweze kukuja hapa hivi, kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kuongea hapa hivi, tusikie ni lipi. Mwanzo some of you najua mmekuwa mkiuliza like Aggrey atasaidika ama Aggrey atasaidika. So the reason as to why niko hapa hivi ni kwamba daktari alikuwa ameniambia kwamba ningoje, kuna superior wake ambaye atakuja akuje kumaliza haya mambo. So huo wakati wote nimekuwa nikimngoja, na leo daktari akaniita hapa hivi akasema tuje hapa hivi tuongee. So that's why niko hapa hivi, nataka nijue ni lipi anasema. So guys, stay tuned and remember to subscribe, like this video, comment and share. Daktari, mambo vipi?
Poa poa.
Umeniita hapa hivi leo ukaniambia nije hapa.
Kwa kweli, kwa sababu najua ni muda mwingi ambao hatujaonana. Mambo ya Aggrey yalikuwa yamesimama kidogo kwa sababu ya vile nilionelea. Najua mi nimekuwa mwenye huruma. Nimejaribu kupeleka haya maneno polepole ili tuone kama tutasaidia Bwana Aggrey kwa njia nzuri, watu wasiseme kuwa tumefanya uganga, kwa sababu najua wengine wanafikiria mimi kuwa si daktari, ni mganga. Wengi wananichukulia hivyo. Kwa hiyo nikaonelea ni vizuri tuyapeleke mambo polepole, lakini naona hii polepole haisaidii. Mwisho wa siku Bwana Aggrey anaumia na ni vizuri apate haki yake. Ndio kwa maana nikaona nimechukua muda ili wakati mwingine nilete huyu daktari wetu mkubwa. Kwa sababu yeye hawezi bembeleza. Niliona ni vizuri nilete yeye amalize hii mambo. Kwa sababu unaona hii shughuli itakuwa vizuri tukiendelea hivi kuipeleka polepole. Ili Bwana Aggrey apate haki yake, lazima ningemleta sasa wakati huu. Ndiye aweze kusaidia Bwana Aggrey.
Uliniambia kwamba anaitwa Nabii Daktari.
Yeah, anaitwa Nabii Daktari.
Nabii Daktari.
Yes.
Mambo vipi?
Mzuri sana. Yeah.
Okay, najua mimi nilikuwa nimeambiwa kwamba nikuje hapa hivi niweze kuongea na wewe. Unaweza tueleza mambo umeamua vipi? Chanzo cha kukuja hapa ni jambo lipi limefanya ukuje hapa hivi na tuweze kujua.
Nimekuja hapa hivi kujua ya kwamba Bwana Aggrey alikuwa na mambo zingine ya mahali yake ilienda tu kighafla bin huu, na mimi nataka hizo irudi. Kuna kadaktari mwingine alikuwa hapa akajaribu kubembeleza kubembeleza hizo irudi, lakini haikurudi. Sasa akaniambia leo kama wewe ndio mkubwa kuja, sababu hii kitu tumeshajaribu kuongereza pole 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 na tuone kama inaenda na anaumia. So leo mimi nakuja, hizo vitu zake nataka pesa zake irudi, alafu mambo yake alikuwa naye iendelee sambamba vile ilikuwa.
Amen. Amen.
Amen. Sasa kabla tujaendelea, ningependelea tuombe.
Amen. Okay.
Yeah. Baba Mungu, siku ya leo tunaomba ya kwamba hizi mali za Aggrey irudi vile ilienda kuolela olela. Baba, ikiwa inaweza rudi, tutashukuru jina lako na tutasema ni asante. Naomba haya machache katika jina la Yesu, naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Yeah, so guys, umesikia kwamba tuko hapa hivi. By the way, I'm so happy. So, daktari, wajua watu tumewabembeleza sana, si ndio?
Kweli kweli.
Wako na title deed, wako na pesa wajazirudisha. So, umesema kwamba daktari, nabii daktari, hizo vitu zinarudi leo leo hii.
Yeah. Yes. Inarudi leo leo, lazima irudi. Kama nimesatokea hivi vile nimetokea hivi, lazima pesa irudi. Hizo zitarudi.
So tuache kuwabembeleza kabisa.
Wacha kubembeleza, unabembelezea nini? Sasa bembeleza si ya kutosa. Yeah. Leo hii, leo hii. Asiporudise basi yeye mwenyewe ataona.
So guys, I think umesikia, na the reason I thought tuko hapa hivi ni kwamba hizo vitu zirudi, kila kitu kirudi, na I will be happy. Najua some of you mko mkiuliza like Levyne, kwani Aggrey what happened? Aggrey what happened? Daktari, unaweza waelezea what happened?
Kwa sababu najua Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia, kwa sababu Levyne mimi uliniambia kuwa haya mambo umeyafanya mbele ya kamera ni kwa sababu pia kuna wale watu nataka wanaofuatilia wajue vile kunaenda. Kwa sababu unajua mimi kazi yangu mingi siifanyi mbele ya kamera. Kwa hiyo najua kuna wengine labda wanajua story vile ilianza, na kuna wengine labda kama kuna wale ambao hawajui. Hii story ni ya tunafuatilia mali ya Bwana Aggrey. Unajua Bwana Aggrey alienda kule ng'ambo kutafuta riziki. Kwa kawaida unajua hapa Kenya mambo yamekuwa magumu. Lazima ujaribu pande zote pale ambapo utaona kutakuwa na pato nzuri la kukusaidia. Lakini unajua wakati mwingine mwanaume ukiwa huna ule mtu ambao mwenzako ambao umemuoa, wakati mwingine kuna wakati unafikiria unaona mjengane. Sasa Bwana Aggrey aliweza kupata kazi na akakuwa akituma pesa kwa mwenzio ili wajengane, lakini ikawa si kujengana, ikawa ni mwingine kujijenga yeye, kujifaidi, na hivyo ndo Bwana Aggrey aliumia kwa sababu aliporudi hakupata maendeleo yoyote ya zile pesa ambazo amekuwa akituma. Kwa hiyo tumekuwa tukifuatilia wale ambao wamehusika kusumbua Bwana Aggrey. Mara Bwana Aggrey amekuwa mgonjwa, nakumbuka tumeenda na wewe kule nyumbani. Bwana Aggrey alikuwa bado amevula mguu kwa sababu ya hizi story ambazo za wahusika ambao hawataki kumlipa pesa. Ikawa si jambo nzuri, tukajaribu tukamsaidia akapona. Kwa hiyo tumewapembeleza kwa kusema kweli, kama hata wale ambao wanafuatilia wanajua kuwa tumebembeleza, tumepeleka mambo polepole. Hatujakuwa watu ambao si binadamu, tumekuwa watu wenye utu. Tumesaidia, tumekuwa walaisi, lakini wale ambao tunakalia walaisi hawakariki.
Yes.
Hawakubali kukua walaisi pia ili tuweze kusaidiana kwenye hii kazi. Kwa sababu najua wakati mwingine ingekuwa tu rahisi siku moja tu tufanye mambo hivi mambo irudi sawa, lakini unajua wakati mwingine ukifanya hivi kuna mwingine ataumizika na watasema kuwa ni uganga ilifanywa, mara Bwana Aggrey alifanya uchawi hivi hivi ili apate fedha zake. Lakini tukaamua tufanye mambo iwe polepole, tusaidie. Ndio mtindo usikue ni wa uchawi, waseme kuwa ni uchawi umetumika. Lakini sasa unaona bado Bwana Aggrey ndiye anaendelea kuumia. Ndio kwa maana leo hii tumebadilisha mtindo. Kwa sababu wakati mwingine hata kule shuleni mwalimu akijaribu kufunza wanafunzi, akiona hii njia anayoitumia kuwafunza haiwasaidii waelewe ama wafuzu kwenye mtihani, hubadilisha ama mara ingine wanatumia viboko kusaidia wanafunzi.
Yes.
Kwa hiyo leo ni kiboko. Leo si ile njia ya kupembeleza mwanafunzi ili aweze kufaulu ama kupita kwenye mtihani. Leo ni kiboko, lazima kila kitu kiwe sawa.
Yes.
Huu mtihani lazima upite, lazima Bwana Aggrey asaidike.
Okay. So kitu kingine ningependa nijue ni kwamba, so ni kumaanisha kwamba venye umekuja hivi na nabii daktari ambaye ni mkubwa wako, yeye ndiye atakuwa anaifanya kazi kutoka sasa na kuendelea.
Kwa sababu najua mimi nimekuwa kubembeleza. Sasa nimeamua leo hii wacha akuwe anafanya kazi. Levyne ile kazi yoyote utakuwa nayo, naomba tu umpe yeye sasa akuwe anaifanya. Kwa sababu yeye si mwenye huruma. Unajua yeye ndiye amenikuza mimi. Sasa yeye ni mbaya kuniliko. Kwa wale ambao labda wataanza tena kupita njia za nyuma, nawaambia kiboko ambayo iko mbele yenu ni kiboko kali sana. Ni vyema waweze kukua watu ambao wana urahisi, wasikuwe na roho ngumu, kwa sababu wakati hii sasa mambo imebadilika. Si ule daktari ambao walizoea ambaye anapembeleza mambo, anajaribu kuwa na utu, huruma.
Unabembeleza.
Sasa hivi nimeipa kazi kwa na daktari mkuu sasa. Mambo hayatakuwa vile ilikuwa. Sasa hivi watarajie mambo mabaya kama hawatakuwa na roho ya kusikia na hawatasikiza vile wataambiwa.
Yeah, so guys, I think mmeweza kusikiza na mmesikia venye daktari amesema hapa hivi. Hapa kando yangu niko na daktari ambaye ni mkubwa wake amesema kwamba anamwachia kazi kutoka sasa hivi, nitakuwa na nikiwa na jambo namwambia yeye, anakuja hapo natatua ile jambo, na haitakuwa sasa ni kubembeleza vile tulikuwa tunabembeleza, ni kuonyesha kwamba title deed ya Aggrey irudi na pesa zake ziweze kurudi. Na bi daktari, ni lipi ungesema hapa hivi tukingoja kusonga forward?
Yes. Mimi kitu naweza sema ni vile daktari mdogo alikuwa ameongea.
Hiyo tumesabembeleza. Alikuwa analetea mimi habari ya kwamba mambo iko namna hii, namna hii, namna hii. Tunajaribu kubembeleza hao watu na watu wamefika kiwango haiwezi kubembelezwa. So vile nilikuja hapa, nilikuja mimi sasa sikubembeleza mtu. Mimi sikubembeleza mtu kwa maana hata kama ni mtoto unajaribu kuongeleza naye na mdomo asikii mdomo, ni kama lazima uchukue kiboko, kiboko ukichapa yeye ndio atastuka kwamba kumbe kuna makosa nimefanya kitu kibaya. So leo hiyo pesa ya Aggrey na mali yake hiyo yote bila ameteseka, lazima irudi na itarudi leo.
Inarudi. So guys, I think umesikia. So wacha tungoje mengine. So stay tuned, msitoke. Remember to subscribe, like this video, comment and share.